Leo kupitia ukurasa wa Facebook wake Chris Rohosafi ameweza kutaarifu watu na kuwaonya kwamba kuna Facebook ambayo hii Facebook ni inaitwa Mlonge Godlive. Godlive huyo ni nafikiri ukiangalia kwenye picha ya hiyo Facebook kuna dada huyu ambaye nafikiri wengi wanamfahamu ule dada ambaye anaimba, nafikiri jina yake ndo Mlonge Godlive. So hii Facebook ukiangalia hapa kwenye picha unaweza ukaona na picha yangu iko hapa. Kweli mimi nimeweza kumu add kwa friend yangu na tuko naye friend, na nina story ndefu kuhusu haya mambo ambayo yameandikwa hapa. Kwanza Chris Rohosafi amependa kuwataarifu nyinyi mashabiki au watu ambao wanafuatilia YouTube ya Chris Rohosafi na vijana hawa wa Tumaini Choir kwa kuombia watu kwamba hivi, wapendwa, na ni wataarifu kuwa akaunti hii sio huyo dada, mbali inatumiwa na kijana mmoja pale kambini kwa kutapeli watu wanaotoa sapoti kwa huyu dada. Sasa hapa anajaribu kuambia kwa wale ambao wanataka kutoa support kwa huyu dada, lakini mimi okay, sawa, acha niendelee kwanza kusoma kisha nitawaambia. Hivyo iweni makini, iweni makini sana, maana wapo baadhi ambao tayari wamesha kamuliwa pesa, akiwemo mimi Papa Masifa nimekamuliwa kama ndo kukamuliwa, lakini pesa zangu ndo hivyo tena. So akaendelea kusema please, ukitaka kusapoti inbox me, yani ukitaka kusapoti vijana au kijana huyu ambaye anaimba, unaweza ukamtumia Chris Rohosafi kwenye message yake ya Chris Rohosafi Facebook. Na akaendelea kwa kusema hivi, kutafuta musika au management inayo msapoti ni The Rohosafis Project, yani watu ambao wana manage huyu dada pamoja na Tumaini Choir ni management ya Rohosafi Project. Kwa kutafuta au unaweza ukamtafuta Chris Rohosafi au Kembo Jera Lwamba. So hayo ni machache nafikiri alitaka kuwaambia nyinyi ambao mnanisikiliza kupitia Masifa Entertainment. Kitu kimoja mimi nataka kuwaambia, sipendi kukamata muda kwa sababu najaribu kuwataarifu kama gisi Chris Rohosafi amesema, lakini niwaambie tu kama kuna watu ambao tayari wameshatapeliwa na huyu kijana, na kijana kweli amejipanga kwa kuweza kutapeli watu, lakini pesa za utapeli hazinaga pesa hizo. Kwa hiyo kijana huyu amejulikana tayari, lakini mimi kama Papa Masifa ni mmoja wapo nimejaribu kusema hadharani kwamba mimi sioni kama ni kutapeliwa, ni ameweza kucheza mchezo huo na kuniweza toa pesa, kwa sababu nimetoa pesa kwa kumtumia huyu dada nikifikiri namtumia huyu dada, lakini ikakuwa kumbe ni mtu ambaye mwenye anatumia hiyo majina kwa kuweza kutapeli watu kama hivyo. So tuwe makini, na kama gisi wamesema ni kweli, kama ukitaka kumsaidia huyu dada au kusaidia kwaya, unaweza ukawasiliana na Chris Rohosafi. Lakini nitakuja kuongea kiurefu ilikuwaje baada ya yote ambayo yanaendelea kambini au yote yanayoendelea sasa hivi yakimalizika, nitakuja kuwaambia kitu gani kiliweza kutokea. So hayo ni machache ambayo Chris Rohosafi ameweza kutuambia kwa siku ya leo, kututaarifu sisi kama Masifa Entertainment, tukaona tuweze kuwaletea nyinyi ambao mnawatusikiliza kupitia hapa hapa Masifa